Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Huwa tunasema hivi, ukiona umefikisha miaka 45 hujajenga nyumba, jiandae kwa uzee uliochoka. Ukiona umefikisha miaka 45 hujaolewa, jiandae kwa majanga. Ukiona umefikisha miaka 45 hujaoa, jiandae kwa maafa, kwa sababu itafika wakati utazaa watoto. Sasa mtu hajui ni watoto au ni wajukuu. Yaani hii miaka 30 uliopewa hii ya ujana, hii ya kufanya mambo, ya kufanya maamuzi, ikipita imepita. Watu wengi wamekuwa na uzee wenye maumivu kwa sababu waliuchezea ujana wao. Uzee wenye shida kwa sababu waliuchezea ujana wao. Walichezea fursa ya ujana wao. Ndio maana mnasikia watu wanasema ngoma uzee uzee. Mmeshasikia maneno hayo? Ngoma nini? Uzee. Kwa hiyo vijana, huu ni wakati wa kufanya maamuzi ya msingi. Maamuzi ya msingi ya maisha yako. Usichezee fursa. Ni wakati wa kufanya majaribio katika mambo mengi. Ni wakati wa uthubutu. Uthubutu, usiogope kuthubutu kufanya mambo. Unavyoviona leo, unavitumia leo, kuna watu waliothubutu. Ndio maana unaviona leo, unavitumia leo. Walithubutu. Kwa kipindi cha ujana ni kipindi cha majaribio, kipindi cha uthubutu. Usiogope kukosea. Kukosea ni sehemu ya maisha. Fanya jambo, ukosee, urekebishwe ili uwe bora zaidi. Na huwezi kuwa bora zaidi bila kukosea. Ujana ni kipindi ambacho kijana anatakiwa afurahi. Hebu someni Mhubiri 11:9. Mhubiri 11:9. Ni kipindi kizuri cha kufurahi. Ni kipindi kizuri kijana ufurahie ujana wako. Furahia ujana wako. Hebu soma Mhubiri 11:9. Aliyepata asome. Ni wakati wa kufurahia ujana wako. Furahi. Usipofurahi sasa utafurahi lini? Usipofurahi sasa utafurahi milele. Hakuna nafasi nyingine ya kufurahi zaidi ya nyakati za ujana. Hebu soma Mhubiri 11:9.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 9 nasema, wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Bwana asifiwe. Furahia ujana wako. Ili ufurahie ujana wako lazima uishi kwa nidhamu. Ili ufurahie ujana wako lazima uwe na adabu. Hebu niwaulize nyinyi vijana mlioko hapa, mna furaha? Mna furaha? Aise, una furaha? Au unajuta kwa nini umezaliwa?
Kuna watu ni vijana anajuta kwa nini nimezaliwa. Kuna mtu ni kijana anajuta kwa nini nina baba huyu, kwa nini nina mama huyu. Kwa sababu anayoyaona kwa baba na mama yake hayambariki. Kuna mazingira yanayoondoa furaha, lakini usikubali katika maisha yako furaha iondoke kwenye maisha. Furaha ikiondoka inaalika mgogoro kwenye nafsi. Na mgogoro ukishaingia kwenye nafsi, yanaanza matatizo ya kisaikolojia, matatizo ya kiafya. Ni hatari kijana kuwa mdhaifu wa kiafya wakati wa ujana. Ni hatari sana. Halo, halo. Halo, halo. Furahia ujana wako. Nitaenda na ninyi hatua kwa hatua. Ufurahieje ujana wako? Kijana mzima, kutwa nzima umeuchuna. Kijana kabisa na akili zako timamu kabisa. Kila siku we mbea. Kijana kabisa na akili zako kabisa. Yaani kijana ukubali kuwa mbea maarufu mjini hapa. Alafu na akili zako kabisa kijana unakubali mtu mwingine aiondoe furaha yako. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kuchangamka. Vijana lazima mchangamke. Ndio maana nikawaambia hebu njooni mcheze hapa. Na wengine nikawaona step zao wanavyokwenda ni za majaliwa majaliwa, lakini walitembea vizuri. Ni kipindi cha kuchangamka. Kijana changamka. Kijana usisinyae sinyae, changamka. Changamka. Usipochangamka leo katika nyakati hizi, usitegemee kuchangamka baadaye. Changamkeni. Na hapa panaitwaje hapa? Changanyikeni. Ila mimi nazungumzia changamkeni, sizungumzii changanyikeni. Changamkeni. Changamkeni. Changamke. Maana yake nini? Vijana mwe sharp. Mwe nini? You must be sharp. Sisi tunaamini vijana ndio watu wa kufanya mambo kwa spidi, kwa sababu vijana wana nguvu, si ndio? Fanya kwa vitu kwa spidi. Kijana unafanya mambo zoro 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 zoro, na hapo uzee hujaja. Sasa ukija utakuwa mtu gani sasa wewe? Kufua nguo masaa 6, kupika wali sijui ni ubwabwa au ni wali masaa 3, zoro zoro, kila kitu zoro zoro, kutembea zoro zoro, kila kitu zoro zoro, kijana mzima zoro zoro. Wakati wa ujana ni wakati wa kuchangamka. Bwana asifiwe. Changamkeni, sio zoro zoro. Acheni kulegea legea. Kijana mdogo umelegea legea kama mlenda wa bamia, alafu unataka kuwa mume wa mtu, umelegea. Ujana ni kipindi cha kuchangamka, kipindi cha kujifunza, kujifunza maadili mema, kujifunza mambo mapya, kuwa na maarifa, kujifunza stadi za maisha. Wewe ni binti, ni kijana, ujue kupika. Ni aibu binti kijana hujui kupika, aibu. Fahari ya mwanamke kujua kupika, sio kufuga kucha. Kujua usafi. Unaambiwa upike chapati, unapika chapati gumu kama maisha yalivyo magumu. Binti kijana mzima.
Unaambiwa upige roast, unapika nyama ya mchuzi. Wali unapika ubwabwa. Kuna tofauti ya wali na ubwabwa. Hujui kupika wali. Kijana, binti, hujui. Unajua kutengeneza nywele, mitindo ya nguo tu. So what? Unajivunia sura nzuri tu. Sawa, unayo. Kwa taarifa yako, sura nzuri hata mbuzi anayo. Mjifunze, jifunze. Hata kama wazazi wako walikosea, jiongeze mwenyewe, maisha yatakuwa ya kwako. Mimi mke wangu uliyemuoa Juliet, wakati namuoa nilimuoa akiwa na miaka 19. Kinda. Yes. 19. Hajachakachuliwa. 19. Unachakachuliwa, unachakachuliwa, alafu unataka kuwa mke wa mtu. Eti mimi mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu au chuma chakavu? Okay. Heshima ya mwanamke ni kujitunza. Tunze. Tunze. Kubadilisha wanaume sio ufahari, ni ushamba na ni ulimbukeni, na kunaondoa heshima na thamani ya kuwa